Look at this guy.
Wewe. Kwa nini unatuma watu wewe?
So you want to beat me?
Hapana.
Unatuma watu wanakuja mpaka kwa wewe.
Tafadhali.
Unatuma wewe mimi naweza kuonyesha wewe unajua mimi ni nani bwana director, hata nimuonyeshe huyu.
Tafadhali. Hebu Wacha. This is my office. Yes, hello my people. Thank you for tuning in once again and thank you for being patient. I'm having patience like Mr. Amos in the building leo. Ametulia tu, naona ako tu kwa simu, kwa simu after simu, lakini at the end of the day Mr. Ken Kayange amefika na amesema ako almost kufika. So ndo maana nikaamua kufanya intro. Karibu ndugu yangu. Nimepiga intro nilikuwa nimechelewa ama namna gani? Yes. Aha.
Ah, Mr. J.
Namna gani bwana?
Poa sana.
Yes. Acha leo nisimame.
Kwaje?
Poa.
Wow, finally good.
Karibu sana kwa ofisi yetu.
You have a nice office bana. Eh?
Asante sana. Karibu sana.
Good to see you. You have a nice place.
Yes. Yes, karibu sana.
Ah.
Saa ngapi bwana? Ona. Waafrika watu wanavaa suti wanakuja wanatembea, unafikiria wako na akili, they can keep time.
Karibu kiti.
Nao saa hii saa ngapi?
Okay. Bwana Ken, acha finye hii hapa hivi, weke hapo kwa koti tu kidogo ili muweze kuongea. Finya hapo juu kidogo. Ama ni safi. Asante. Pole kwa hayo. Ile kitu ningetaka ndugu yangu hapa amekungoja sana na nafikiri ndio maana labda amejamjam kidogo, lakini nimeshukuru sana gentlemen kwa kukutana kwa ofisi yangu na feel blessed. So ningetaka muongee kama watu wazima jameni. Nyinyi ndio watu ambao Kenya inajivunia kuwa na watu kama nyinyi. Wakati mnapeana heshima, tunaoneshana pia Kenya yetu tuko na heshima jameni.
Bwana director, heshima gani kama mtu anaweza tuma maaskari wakuje kwa kampuni, wakuje kusimamisha biashara, unajua ni hasara gani wamepata leo? Huyu mtu bwana anakuja anatuma watu wanakuja sijui ni watu wa gani?
Mr. Amos. Mr. Amos. Please give me the respect I deserve. Usiniite mtu.
Respect gani bwana wewe?
I've told you again and again, my name is Ken Kayange. Stop calling me huyu mtu. That is disrespectful.
Bwana, the name whichever way you call yourself. Nataka kwanza niambie,
Just calling me by whatever synonym.
where is my wife?
I asked you, am I your wife's custodian?
Bwana wewe umetokea tu from nowhere umefika hapa, tumekaa vizuri na my wife, then sioni my wife ako wapi?
Sijatokea from nowhere, nimetokea somewhere. So saying nimetokea nowhere,
Umekuwa wapi bwana?
you want to understand mahali nimekuwa? Listen to me. From the onset, from the first time I heard that you're marrying my sister, I was against it. I knew you're that kind of a person. You don't deserve to be, the things I've heard and seen you do.
Wait.
They're not the things a man should do. Na nakuja kwa ofisi saa hizi, director ameniita, mi tumekutana kwa ofisi ya director, at least I deserve some respect kwa sababu we are before him and he's not part of the issues, he's not part of the family.
So you are, ulikuwa unataka kumuoa sister yako? Yes. Yes.
So I expected at least utampea heshima kidogo bwana. You cannot do that.
Kwanza wewe umetokea wapi? Because mimi tangu nikuje kwa hiyo boma Murang'a sijawahi kuona. The only story nilisikia ni kwamba ulikuwa against our marriage. Sasa nakuja kusikia sasa huyu jamaa ametokea from nowhere amekuja. Mr. Director, this guy hakuwa anataka mimi nioe sister yake. Na from the information I have, this guy know where my sister, my wife is. Yes.
Let me tell you one thing. I do not know where your wife is. I do not know where my sister is. And if there is an answer I need from you, is to know where my sister is. And the failure to that, I want you to know that you're going to face the consequence. You're going to dance to the music.
Consequences gani bwana? Wewe acha vitisho hapo, acha kwanza na hizo vitisho.
You're going to dance.
Umetuma watu wanakuja, then unasema sijui, oh, unataka kuangalia kama business yangu, sijui unataka kuchunguza. Inakusaidia na nini?
I was told your business is not legit.
Uliambiwa na nani bwana? Uliambiwa na nani?
Hizo pesa unashinda ukibrag nazo huku.
Oh, bwana director, mimi hulipa kila kitu.
You're bragging all over.
Ukienda kwa KRA, my name is clean. Nafanya biashara ambazo vizuri.
Address me. Address me. You are not, we are not addressing him.
Bwana. Yes. Yes.
Unalipa KRA wapi?
I'm referring To him because he's now sitting here like a chair.
Let me tell you one thing, eh? He's not sitting. Let me tell you one thing. You should understand that paying KRA, where tunajua accounts za KRA? Do you know anything to do with KRA?
Yes.
I hear you just floss around with, I hear money. I don't know if you have money.
Yes, I have money. Tunaweza angalia mpaka bank account yangu ukiangalia saa hizi bwana, hata wewe unajikuja hapa unasema you have money, you have what.
And let me tell you, let me tell you, Mr. Amos. Let me tell you, let me tell you, Amos, money is not everything. If you had just taken concern and showed your wife respect, that is all that mattered.
Nimekuja hapa kwa sababu nimekuja, give me time bwana.
Now, you're fooling,
Wewe unaongea bwana, hutaki kunipea kwanza ni respond.
you're fooling Kenyans all over. At how, at I want my wife, I want my wife, I want my wife.
How?
You're trying to show them how gentle you are, how you love your wife.
Yes, I am. I am bwana, I am.
Yet you've been mistreating your wife.
I am a gentleman.
The other day I'm looking at you, point at your wife, unamfanyia hivi.
Yes, I am. I am a gentleman.
Who does that? Wives are supposed to be protected, not those kind of things.
That was just a small mistake yenye ilikuja to my hand ikakuwa directed to my wife.
If you can do, if you can do, if you can do such kind of a small mistake mbele ya watu kama director, kwa bedroom unafanyaga nini?
But now when my wife akikuja hapa, no, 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 no. Achana na hizo bwana.
Kwa bedroom unafanyaga nini?
Why are you interested in my bedroom affairs?
Because you're bringing them to us. We were not follow.
No, I didn't mention the bedroom affairs.
Listen, listen.
Here is you just who started mentioning some issues.
For the few years, for the few years my sister has not been talking about the relationship of the marriage. I have been away and you've never heard about me. But because she started to complain, I must come. She's my sister. I must protect her. I must fight for her.
Wewe unakuja unasema you protect her. Nani amekwambia ako na shida?
Hey, nani ame
Ah, Bwana Ken anafikiri ni vizuri niseme kwa sababu nimekumbuka. Nakumbuka your sister akisema kwamba huyu amewahi mung'oa meno kwa vita. Is it ukweli ama ni uongo? Kwa sababu alisema kwa kamera na ni kitu naweza ka complain.
Dadangu si mwenda wazimu akuja aseme vitu kama hizo, na hata ukiangalia evidence kwa mdomo ya sistangu hana meno.
Ana meno moja.
Ah, no, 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 no.
And there is a time amenipigia simu akaniambia nimtumie pesa ati meno inamuuma.
Stop lying to the people bwana. Stop.
So ni juzi ndo nimekuja kujua kumbe hiyo meno ilikuwa inamuuma ni huyu jamaa alimpiga ngumi.
Bwana, hapana. Huyo my wife alikuwa na issue ya meno na tukaenda kupeleka hospitali akang'olewa.
Can you imagine?
So hii story ya kukuja kuanza kucreate hapa mkianza kusema hakuna bwana, huyo alikuwa mgonjwa bwana, aling'olewa meno.
Kwa hivyo dadangu ni mwenda wazimu. Kwa hivyo ni mwenda wazimu kusema wewe ndio ulimng'oa.
Wewe si mwenda wazimu, lakini hiyo story za meno hapa hakuna. Tumekuja hapa kujua ako wapi.
Kujua ako wapi haitakusaidia saa hizi.
Mimi nataka because I need her.
Kitu yenye ingekusaidia ni wakati umekuwa na hizi siku zote kukaa na bibi yako, ungemwangalia. You are a man.
Yes, nilikuwa namwangalia. Nilikuwa na provide everything alikuwa anahitaji.
Including
Ashawahi complain.
conjugal rights.
Achana na hizo story, hizo ni fabrications zenye zinatokea.
They are very important stories.
Hapana, hapana, hakuna kitu kama hiyo.
In fact, anaweza hata kusue for that.
So hiyo ndio umekuja.
Unaweza nyima aje mwanamke conjugal rights?
So from the story unaongea hapa, so you are in contact with the Achana na stories, achana na stories za kina Charlene.
Kwa hivyo ni kina Charlene, kina Charlene ndio unaenda kupelekea, eh? Au ndio unaenda kupelekea conjugal rights na unaachana na wife yako kwa nyumba.
Wewe achana bwana na hiyo, achana na kina hiyo story bwana, tuko hapa.
Is that why you married her in the first place?
Wewe bwana, achana na hizo story. Wewe hiyo story ya conjugal rights achana nayo kabisa. Hatuongelei pale.
Siwezi, let me tell you.
Saa hizi tunaongea kwa sababu nataka kujua where is my wife, nataka kujua watoto wangu wako wapi. Na mimi nimesikia vizuri na kuna someone is on your train, anajua where your steps, anajua you know where my wife is.
Let me advise you. Let me advise you. Let me advise you. Let me advise you as your elder brother.
No, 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 no.
Let me advise you.
Don't. I don't need your advice.
Let me advise you.
Keep your advice for yourself.
The earlier you realize that your money cannot help you right now, the better.
Sijui mbona tunaongelea mambo ya pesa.
Because you've been talking about it all over. Ukikutana na watu, I have money, I have sijui lawyers. Who does not have lawyers?
We kwanza bwana, wewe unajua mimi usicheze na mimi bwana, usicheze na mimi kijana wewe, unijui bwana wewe.
Look at this man. Look at this guy. Look at this guy.
Kwa nini unatuma watu wewe?
So you want to beat me?
Hapana.
Unatuma watu wanakuja mpaka kwa wewe.
Gentlemen, tafadhali.
Unatuma wewe mimi naweza kuonyesha wewe unajua mimi ni nani bwana director, hata nimuonyeshe huyu.
Tafadhali. Hebu Wacha. This is my office, no.
You know this guy ametuma watu wamekuja kwa biashara, alafu anafuatilia biashara yangu, and then anakuja hapa anaanza issue za conjugal.
Yeah, this.
Mimi nataka kujua wife yangu ako wapi.
No, no, no. Hii
Nakwambia leo lazima useme wife yangu ako wapi. I want my wife right now.
Huyu jamaa
Niambie ako wapi. Niambie heshima bwana kwanza.
fanya hivi, fanya hivi Bwana Amos. Nyinyi ni familia, kitu cha kwanza. Bro, kaa chini tafadhali. Ken, please.
Unajua nilikuwa nafikiria hata atanipigia simu aniambie, bro, Kuja to discuss hii maneno and we make things straight. Hata nashangaa ni aje tena ananishika mashati, hata anashika mashati mtu kama mimi. Who does that? Eh?
Tafadhali kaa chini. Wacha tu. Hebu kaa chini. Kaa chini. Tuongee kama watu wazima. Mimi nikiwaangalia nyinyi wote wawili.
Amenikosea heshima.
Acha nikuwekee hapa. Nikiwaangalia nyinyi wote wawili, nimesema nyinyi ni gentlemen.
Eish.
Tafadhali. Na muangalie, tunaongea kama watu wazima. Ako on behalf of his sister. Pia wewe uko hapa juu ya bibi yako.
Yes.
Sasa tuongee kama watu wazima basi.
Lakini analeta story gani hapa?
Tusigombane gombane.
Sisi tumekuja, yes.
Eh? Wewe unataka nini?
Mimi I just want to hear from him, where is my wife?
I don't know.
She.
So where is my sister? Answer me. You don't know where your wife is and you're calling yourself a responsible person.
Yes, I am. Of course I am.
Where is she?
The reason I'm here, I want to know where is she?
You're the one who stays with her.
Yeah. Mimi nimekuja, nimekuita jana saa ngapi? Saa 5.
Kwa hivyo ulikuwa unamuita yenda anakaa na bibi yako.
Mimi nataka kwanza kwa sababu report zenye niko nazo, my friend, you know where she is.
Hey. This man is a serial joker.
Oh.
This man is a serial joker, director. This man is a serial joker. And that is the reason why I have had to go to the police, because I realize he's just not, he's even a dangerous person. And for such kind of people, they need to rot in jail.
Nani amekwambia?
And I'm not, nakuambia tu as a true person, kwa sababu I cannot hide you anything.
Yes. Bwana, usilete hizo story. Nakwambia, oh, mimi I know my ways bwana.
Afadhali mtu anakuambia vitu kwa uso kuliko mwenye Unasikia sasa, unasikia?
Mimi usicheze na mimi. Usicheze na mimi bwana, nakwambia usicheze na mimi.
Unasikia vitisho?
Usicheze na mimi. Hiyo story zako za kwanza, kwanza hiyo kesi inaendelea. Wait, you will hear from my lawyer. Hiyo story unaanza kuingilia ingilia hapo, unaanza kuingia biashara, unaanza kusema nini?
Amos, last time kuongea na mke wako ilikuwa lini?
Unaona anakumbuka. Anajaribu kuload. A responsible man, kuload.
No.
Ah, si umesema uko hapa kutafuta mke wako.
Mimi nilitoka lakini nikaenda nikarudi nikapata hayuko kwa nyumba.
Muulize mara ya mwisho aliongea na side chick ni lini, atakwambia this morning.
Simu yangu
A man who has so many side chicks ana hadi
mgani, tunaongelea mgani yule mwenye mlikuwa mnafuatana fuatana na yeye huku, ukianza kuanza kutafuta tunaanza kuuliza story.
listen. Listen.
Wacha nikwambie. Hujui huyo mwanamke. That lady. Ngoja utaona wewe. Huyo ni moto. Mimi nimekuwa huko.
Amekuonyesha moto kabisa.
So basi wewe ingia pale. I'm just giving you the as I'm advising you like my brother.
Amekuonyesha moto.
Yes.
Vile amekuonyesha moto.
Fuatiliana na yeye. Lakini there is chana na huyu.
Thanks for the free advice. But I'm not like you. I respect women.
Yes, you respect women.
I don't go around playing with women and lying around with them.
Yes. Just respect her.
Yeah, I respect her.
Yes, respect her. Huyo mwanamke utamuona wewe umjui kabisa. Unajua hiyo hujui kenye alifanyia Charlene wewe.
Amos, let me ask you,
We ukienda hiyo story ukikuja uangalie, uta stay away from that au utaongea na yeye.
my sister,
Huyo mwanamke amefanya nimeharibu ndoa yangu. Don't want to hear about that.
after mmekuwa naye na mtoto ukakataa kutake responsibility.
Responsibility gani?
Yesterday she asked me to help the child.
Last time tulikuwa hapa tulisema kwamba lazima tufanye DNA. Amekataa.
Angalia DNA.
DNA ya nini na mtoto anafanana na mse?
Amekataa. Anafanana kwa sababu gani?
DNA ya nini na mtoto hata ukiangalia mapua, masikio, uso, kila kitu mtoto anakufanana.
Watu hufanana, watu hufanana, watu hufanana. We, wachana na hizo bwana. Mimi I want to make sure kama mtoto ni wangu, siwezi taka kukwaza sasa bwana.
Hata kama si DNA, director, hata kama si DNA, hata kama si DNA.
Huyo mwanamke kitu alifanyia, hey.
Mtu mwenye mmekuwa mkilala na yeye, mmekuwa mkilala na yeye one bed, unaweza acha aende kulala kwa kibanda huko?
We. Huyo mwanamke she's paying for her sins.
Vile ule msichana alielezea.
Unajua venye alifanyia huyo msichana Charlene? Hiyo story ilinigusa. That's why I don't want anything to do with her. I feel for Charlene.
Okay, ni sawa.
Hey.
Na tafadhali gentlemen, let's come together tuongee vitu moja. Saa hii kitu tunataka kujua kubwa kabisa ama kitu kikubwa kabisa ni mke wa Amos ako wapi. Hizo vitu zingine zikikuja tutajua.
Yes.
Umesema mwisho kuongea na mke wako ilikuwa lini?
Mi nimesema nimepata wife kwa nyumba hayuko. Na nikakuita ukakuja. Simu yake nikimpigia ashikui simu kwa mteja.
So ulinipigia around saa 4 hivi.
This man is not even intellectual. Wameuliza, when was the last time you talked to your wife? Ndio huyu unasema ulikuja kwa nyumba. You're answering what question?
Wewe wachana na hizo story. Mimi nikwambia kwamba my wife is missing. Hiyo story za kuanza last when kuongea hiyo.
Okay. Have you reported the matter to The police.
Nilikuwa nimekuambia, si tulikuwa kwa yeye nikakwambia Mr.
No, I
Director, I just wanted to hear from this man.
Which police? This guy akona kesi kwa polisi.
Oh,
Sasa ataenda kwa polisi gani aripoti?
kesi gani?
You already have the first, you have several cases.
Gani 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 gani? Gani?
KRA is on your neck. Number two, you're running fake businesses.
Hebu leta hiyo hiyo.
Number three, I have already filed a case.
Kwa nini sijai notify kama niko na kesi mahali?
Oh, yesterday when I went for the case, when I went to report you, I was told they're also looking after you.
Kwa nini? We bwana, mimi kila kitu iko clear, hakuna kitu yenye mimi naweza ogopa. Sasa ukiniambia mambo ya KRA sijui nini nini nini, maana hiyo stories zenye mnaanza kufanya hapa bwana, nakwambia nimewapea 24 hours mniambie mahali kwenye my wife yuko.
So let me tell you, Amos, Amos, I want you to know, I'm telling you on your face, you are a coward.
Kama mnataka kukaa na huyo sister yako, mimi nitadeal na nyinyi.
You are a coward. You are a coward.
I'm done.
You are simple a coward.
I will deal with you.
Utadili na nani?
I don't care.
Amos.
This is a coward. Unaona hata ametoroka, a coward. Mtu hawezi linda bibi, hawezi angalia bibi, a coward. Coward.
Ai, we.
A coward.
Pole kwanza kwa hiyo kelele kwanza nile.
Hata nilitarajia maybe tutaongea tu kama mabro, aniambie kumeenda hivi na hivi na hivi, can we talk?
Yes. Yes.
Can we call family? Can we discuss?
Ndio. Yes.
Mi ningepigia watu wa kwetu niwaambie so and so is going through ABCD.
Mhm.
Can we meet and solve this?
Yes. Yeah.
And then as an elder brother, we would have known what to do. Hata kama ni kuinvolve the senior family men, tungefanya hivyo na they would have gotten along. But because this man is so rude, unaona nafika and the first thing ni ananiuliza sijui na waste time, sijui anaanza kunitusi, ananishika mashati. So unaona what kind of a person, na anafanya mtu anafaa msaidie. Kama angekuwa mtu mzuri, tunge discuss, tungeongea na tungejua njia.
We. Yes. Yeah, kweli. Kweli. And by the way, once again, mimi kuna kitu imeni stress. Tangia Amos aseme bibi yake ako missing, sijapata any conversation. Sijui exactly hii kitu inawapeleka aje kwa familia.
Imekuwa ngumu kwa sababu kusema tu kweli, dada yangu amekuwa na stress mingi sana, na hiyo kitu pia imetuhit in a wrong way, kwa sababu unaona imeenda social media, hatukuwa tunatarajia hata iende social media. Kwa hivyo hiyo backlash ya social media, watu wanatupigia simu kunaenda aje, watu wenye wanatuheshimu kama familia wanatuuliza kwani mnafanya nini hiyo, hamwezi handle hiyo issue vizuri. So imetuletea jina mbaya, lakini tunajaribu sana vile tunaweza to solve.
Okay. Okay.
Lakini unaona sasa mtu mwenye tuna solve naye pia ako huko juu.
Na polisi wamesema like mmepata kitu chochote kuhusu sister yako? 'Cause mi sijui vile kuko. Tafadhali.
Sistangu usijali. Vile niliona vile mambo iko, wakati nilikuja tu hivi nilimtafuta na akakubali kukutana na mimi na tukaongea, na nikaona ako na stress mingi sana, na kwa sababu napenda sistangu, nampenda sana by the way, na nikaona asiendelee kukaa huko.
Ah, okay. Okay.
Unaona vile huyu Amos ana behave, nikaona asiendelee kukaa huko, so I'm taking care of her.
Ah, okay.
Najua I know it is well taken care of.
Oh, so you know where she is. Ah, yeye ni mzuri bwana.
It is very very taken care of, na ana kila kitu, kila kitu iko on paper, kila kitu iko on record, mahali penye yako mtoto and anashughulikiwa vizuri sana, so she's in safe hands and as soon as time is ripe, hata wewe nitakuonyesha mahali yako.
Asante sana. Yes. Na polisi wanajua kila kitu. Okay. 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 Yeye ni mzuri sana, nimefurahia sana.
Yeah.
Watoto wote wako fiti.
Wako sawa, wako sawa. Hata nimewaangalia nikatafuta medication waende wafanyiwe tests, kwa sababu pia wakati nilikuja nikapata nikakuja nikapata wanakohoa, wako na chest problems, so ikabidi niwachukue nikawapeleka medication kidogo.
Eh, hata mimi nilikuwa nimeshtuka bwana. Eh. Okay.
The wife pia alikuwa na complications, hata nimehave kumweka kwa counseling sessions, apate a few counseling sessions, kwa sababu unaona sasa alikuwa na amepata mtoto mpya juzi, so ako na kitu tunaita postpartum depression. Postpartum depression ni depression yenye inakujanga kama mama ametoka tu kujifungua mtoto na amekuwa kwa stress, either bwanake amekuwa kimstress. So unaona Amos amemweka kwa vitu mingi sana, kwa hivyo amepitia mambo mengi, hata saizi amecut weight na alikuwa hata na suicidal thoughts.
So hata by the way umemrescue from a lot of things. Because saizi kama haungekuja maybe angekuwa ameshajinyonga.
Nashukuru.
Depression ni kitu mbaya sana.
Shindo. Shindo kabisa.
Inafanyanga watu wana hata wanaweza jinyonga, unasikia watu wamejirusha kwa gorofa, wameanguka ama wamejidunga kisu.
Kweli.
So nakushukuru hata wewe bana, nakushukuru sana. Ni kitu ako sawa, ako sawa.
Bwana kama ako sawa, heshima imedumu. Mungu akubariki ndugu yangu. Pia mi nilikuwa na wasiwasi kwa sababu saa ingine unajua hata vile aliniita huko usiku, I was trying to kukataa, but nikasema maybe ni juu ya huyo mama. Unajua wakati kuna mama na watoto naipatianga first priority.
Lakini request moja na kuomba ni usimwambie mahali yako. Kwa sababu behave vizuri.
Ah, siwezi. Hata hii imeishia hapa. Hata akiona video niko sure atakuja kuona video alete shida. Mbona mlijua? Wacha alete shauri yake.
Yeah.
Asante sana bro.
Sawa.
Karibu sana once again.
Haya, karibu.
Huku ni True K. Usiende saa hii, wacha nimalize video hata niende nikubaie kanyama hapa nje.
Nitafurahia.
So shukran my people, thank you for everything. We appreciate for you for your time and everything. Mungu awabariki mahali popote muko. At least kama ulikuwa umeshindwa ama umeshangaa mama ako wapi, it's always good to have a relative ama family inakupenda. Shukran Mr. Ken Kayange. Sina Kayange?
Yes, Ken Kayange.
Kayange.
Yes.
Good. Mimi nimeoa Uluyani pia. Nyinyi ni mashemeji.
Wewe ni shemeji.
Sawa.
Unajua si mashemeji tunawaheshimu sana.
Okay. Asante sana.
Karibu.
One Kenya, one love.